Gilly Bonny Online TV.
Leo tuko hapa na country manager ndugu yangu Obabin Fagade, country manager wa Heineken Tanzania, kampuni ambayo inazalisha bia bora kabisa. Lakini kushoto kwangu na kulia kwangu wapo influencers wawili, mmoja anaitwa Bwana Doto Magari, lakini mwingine anaitwa Bwana Mwijaku. Hawa wanasema wapo na Heineken na wapo na mkuu wa mkoa bega kwa bega mpaka ile tarehe 6, 7 na 8 kuelekea kwenye kilele na cha uhuru wa nchi yetu kwa kutimiza miaka 63. Ndugu wanahabari, mwaka huu 2024 Tanzania imepitia mambo mengi na mengi yakiwa ni mazuri sana. Na moja ya jambo la kujivunia ni maendeleo makubwa aliyokushafanya Mheshimiwa Rais kwenye mageuzi makubwa ya usafirishaji na hasa kwa kuzindua reli ya kisasa. Lakini pamoja na hilo kuna maendeleo mengineyo mengi, miundombinu ya barabara pamoja na mambo mengineyo. Lakini kama sikosei na mtaungana mkono nami kwamba taifa pia limepitia kwenye baadhi ya mambo kadhaa, likiwepo lile la Kariakoo kwa kuwapoteza baadhi ya ndugu zetu, jambo ambalo pia limeleta simanzi kwetu sote. Na nitumie nafasi hii kuwashukuru ninyi waandishi wa habari kwa kazi kubwa mlioifanya kuhabarisha Watanzania, lakini pia nitumie nafasi hii kuwaombea wale marehemu wote wapate kupumzika kwa amani. Mambo yote haya mazuri na yale ambayo yametuliza sasa ndiyo yaliyopelekea kwamba mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana sasa na Heineken tufanye tukio kubwa sasa ambalo litatutoa kwenye stress, litatutoa kwenye msongo wa mawazo. Na hili ni lipi? Disemba hii Dar es Salaam itakuwa mwenyeji wa carnival yake ya kwanza kabisa ya bia, carnival ya mwisho wa mwaka ya Dar es Salaam hapa, iliyopewa jina la Bata la Disemba. Mkiangalia kwenye bao hizo mtakuta tumeandika neno Bata la Disemba. Haya yanaletwa kwenu kupitia ushirikiano kati ya mkoa wa Dar es Salaam na kampuni ya Heineken Beverages International inayoongoza duniani katika utengenezaji wa bia bora kabisa. Bata la Disemba ni zaidi ya sherehe. Ni taswira ya maendeleo tuliyopisha piga kama mkoa na kama taifa. Lakini kanivo hii ni sherehe ya uhai wa kiuchumi wa mkoa wa Dar es Salaam na nguvu ya kiutamaduni. Kwa kuanzia tarehe 6 ya mwezi wa 12 2024 mpaka tarehe 8 mpaka kwenda kwenye mid ya tarehe 9 usiku ule, mitaa Dar es Salaam na mkoa wa Dar es Salaam utachangamshwa na muziki kabambe kabisa, kama ambavyo wenzetu wamekushasema, chakula bora cha kisasa na kile cha kiutamaduni, lakini burudani bila shaka, pamoja na mipango mingine mingi iliyokusharatibiwa na Heineken. Kwa hiyo niwaombe sasa wa Dar es Salaam wote tujitokeze pale viwanja vya Leaders Club usiku huu au siku hii ya tarehe 6, 7, 8 ili tuweze kuwa sehemu ya Bata la Dar es Salaam. Carnival hii sio tu italeta furaha kwa kazi, lakini pia itavutia wageni kutoka kote katika kanda zote za mkoa wa Dar es Salaam na hata nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Na tunatarajia kuwa na watu zaidi ya 10,000 kwenye viwanja vya Leaders Club. Umekwisha tafuta fedha zako kwa mwaka mzima, umekwisha pata mambo yako mazuri, njoo sasa uweze kuitumia fedha yako. Furahia wewe na familia yako. Kutakuwa kuna michezo ya watoto, kutakuwa kuna mapishi kwa nishati safi, kutakuwa kuna chakula bora, kutakuwa kuna vinywaji bora kabisa. Na sisi lengo letu lazima tukupeleke kwenye furaha isiyo na ukomo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Heineken Beverages International kwa kuamini uwezo wa mkoa wetu na kwa kushirikiana nasi kufanikisha ndoto hii ambayo tulikwisha Iomba kwa muda mrefu sana. Ndugu zangu, labda kwa kifupi sana, tumeomba makampuni mengi sana yaweze kuungana nasi, lakini nitumie nafasi hii kuwashukuru tena Heineken Beverages International ambao walirespondi haraka sana katika jambo hili, na ndio maana leo ninayo furaha kuwatangazia kuwa tarehe 6, 7 na 8 tuungane kwenye hili bata la Dar es Salaam. Tunapojiandaa na bata la Dar es Salaam, niombe sasa kila mkazi na kila Mtanzania kwa ujumla wetu tushiriki katika jambo hili. Na siku hizo pia tumepanga ratiba ya kugawa mitungi ya gesi kwa mamalishe pamoja na babalishe. Wajitokeze kwa wingi ili tuweze pia kupata mitungi ya gesi ambayo itakuwa kuanzia 1000 mpaka 1500. Tutaangalia kwa wale wenye wahitaji na tutawapatia mitungi ya gesi. Sasa hapa nimetangaza bata ya Dar es Salaam. Usije bata ya Dar es Salaam kama tarehe 27 ya mwezi wa 11 2024 haujajitokeza kupiga kura. Kapige kura, ukishapiga tu kura yako, sasa jiandae kwa bata Dar es Salaam la tarehe 6, 7 na 8, kama kusherekea amani ya mkoa, uchumi wa mkoa wetu, maendeleo makubwa yanayofanywa na Heineken Beverages International kwetu katika mkoa wetu. Ujiandae sasa kupiga bata hilo. Chagua kiongozi wako tarehe 27, njoo upige bata tarehe 6, 7 na 8. Tumia siku moja kuchagua kiongozi, piga siku tatu kula bata. Kwa hiyo piga moja kuchagua, piga siku tatu kula bata. Heineken hoye. Basi baada ya kusema haya, ndugu zangu, asanteni nyote kwa kuwa sehemu ya wakati huu wa kihistoria. Na nitumie nafasi hii tena kushukuru sana country manager kwa wazo hili muhimu sana. Then we thank you very much and you should not then get tired to continue supporting us. Inawezekana waandishi wa habari hawajaelewa hiki nilichokisema. Asanteni sana. Asanteni sana. Haya, Doto, unaweza kuzungumza kidogo alafu nimkaribishe pia kidogo ndugu yangu Mwijaku.
Asante mheshimiwa. Wanahabari, habari zenu? Wasomi hai. Jamani, kama mlivyomsikia mkuu wa mkoa wetu Mheshimiwa Chalamila, tujitokeze kwanza kabla ya kula bata, tumchague kiongozi anaofaa. Alafu tukishamaliza hapo tuendelee na bata letu. Hili ndio bata. Bata nini inaitwa? Bata la Desemba au bata la Dar es Salaam au bata la mkuu wa mkoa mwenye mji wake. Unakosaje sasa? Fursa ndio hii jamani, wananchi wa Kitanzania. Mwenye mji kaamua kuleta bata, unakosaje? Ulinzi wa kutosha, tunalindwa na wale geti jeusi. Mheshimiwa, sina la kusema sana, muda si rafiki. Nafurahia fursa hii na hapa ipo. Mheshimiwa, mji wako ubarikiwe sana.
Asante sana Mwijaku.
It's my pleasure to be here today. Thank you very much for supporting Dar es Salaam. Thank you very much for immediate response from RC office. Ni mtu wa maana kabisa. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimependa namna mkuu wetu wa mkoa anavyofanya interaction na taasisi zilizopo Dar es Salaam. Huu ndio uongozi wenye tija. Tumepitia changamoto nyingi, tumepitia misukosuko Dar es Salaam. Sasa ni muda wetu wa sisi kujipongeza sisi kama sisi. Kikweli Mheshimiwa Chalamila, nimekuwa nikitafuta sana na kupiga simu kwanza kukupa pongezi, lakini kwa namna mji wa Dar una shida, lakini namna unavyotuhenda, unavyotupeleka vizuri, iko haja kwa sisi wakazi wa Dar es Salaam kabla hatujaupindua huu mwaka. Hii nitaongoza mimi na huyu kijana wangu, tutakufanyia maombi maalum. Kwanza kukushukuru namna unavyotuongoza, lakini namna unavyo coordinate mikakati yako wa mji wa Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza toka tumepata uhuru, mji wa Dar es Salaam umekuwa umetulia, hakuna maandamano, hakuna nini. Pongezi tumpigie jamani RC wetu wa Dar es Salaam Bwana Chalamila. Hakuna migomo, hakuna nini, vitu vyote unakwenda kwa wakati, unawasikiliza, unatatua matatizo yako. Nani kama wewe ndugu yangu? Mungu akupe maisha marefu, akutunze na chuki, husda na uchawi. Tarehe 27 jamani, tunakwenda kupiga tiki. Tarehe 27 tukachague viongozi wale ambao wataleta tija kwenye mtaa wetu. Uongozi unaanzia chini kule. Uongozi unaanzia chini. Kwa hiyo tukachague viongozi wetu wa serikali za mtaa. Baada ya hapo sasa tunakuja kula bata VVIP treatment. Heineken haijawahi kuwa na kitu kidogo. Tumeona hapa 3D hiyo. Hebu tazameni hiyo 3D. Tazama hiyo 3D stage namna itakavyokuwa. Tazama watu watakapokaa. Tazama namna the booth zilivyowekwa.
Yaani hii sehemu unaaga kabisa na familia yako, unaweza ukaibeba ukasema na kwenda kula bata la Heineken. Desemba ndio hii. Niwashukuru sana. Country manager, make sure this movement is going across to 3 regions here in Tanzania. People have to support, people have to enjoy this moment and continue to support Dar es Salaam, because hii ndio kitovu cha maendeleo hapa. Tunazuga tu, lakini Dar es Salaam ndio kitovu cha maendeleo. Ndugu zangu waandishi wa habari, Country Manager RC, sina kuongea zaidi, niseme tu asante uwepo hapo hapa, lakini umeonyesha kabisa Dar es Salaam ina kitu tunakwenda kuonyesha.
Asante sana. Kwa hiyo tunaishia na neno linalosema nipe kura moja nikupe siku tatu za bata. Nipe kura moja nikupe siku tatu za bata. Nipe kura moja nikupe siku tatu za bata. Imeenda hiyo, eh? Safi kabisa. Mpe mic.
Asante sana. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nafikiri tumeweza kupata maelezo ya ziada, tumeona kile ambacho kinakwenda kufanyika, na kwa sababu nataka kwenda kuweka historia, ukiangalia tu kwa haraka haraka ku wind up mheshimiwa, tumekuwa tukiona event nyingi sana zikifanyika. Kwa hiyo yote aliyofanyika ni kuangalia ni namna gani event nyingine zimekuwa zikifanyika, zina mapungufu gani tuweze kufanya. Kwa mfano, tumekuwa tukiona event nyingi sana, ukiona eneo hili hapa watu wanakaa wanamwangalia msanii ana perform. Sisi tunaenda kuwekea VIP set. Kwa hiyo utakuwa unakaa unamwona msanii, una enjoy kutoka stejini, sio kuanza kurukaruka mikono juu na nini. Ukiangalia mazingira jinsi yalivyo yanakuonesha kwamba ukikaa popote utakapokaa, utakaa kwenye sofa, utakaa kwenye coach, kuna michezo iko hapa, michezo yote itakuwa iko hapa, darts, sijui zile bullets za kupiga, kila kitu kitakuwa kiko hapa. Tuna eneo la vyakula, tuna eneo la kukaa, kwa kila kitu kinakwenda kufanyika pale Leaders tarehe 6 na tarehe 7. Nisiwe na maneno mengi, nisikupotezee.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.